Baada ya kuona kama United kuna sintofahamu imejitokeza, tukaona kuna haja ya kugombania fito wakati tunajenga nyumba. Kama wao kweli ni wadau wa mpira wataiendeleza kama United, mimi nikaamua kujiengua na watu wangu, tukaja tukatengeneza kitu kinaitwa Kahama Football Promotion Center, yaani kituo cha michezo, kituo cha mpira wa miguu. Hatutaki combine michezo kwa sababu sisi tumetenganisha. Sasa tunataka tustiki kwenye mpira wa miguu tu peke yake. Hii mambo ya sports hatutaki, tunataka football. Kwa hiyo maana tukaona tutengeneze kitu kitakachokuja kuwa ni chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu katika wilaya yetu ya Kahama, ndio inaitwa Kahama Football. Sisi kwanza tunaenda stage kwa stage. Stage ya kwanza ni kuwa na hiki kituo. Bahati nzuri kipindi cha nyuma wakati tuko Kahama United na Sports Academy tulishawahi kwenda kuomba eneo kule Mpera na tukapewa, zilibaki taratibu kidogo tu. Sasa kwa sababu hilo eneo lipo na mmoja watu walioenda kuomba wenye mawasiliano na kule Mpera ni mimi mwenyewe, na nimeshafanya mawasiliano nao. Kitu cha kwanza tunataka tuhakikishe tunakuwa na eneo letu, kwa sababu sisi kituo chetu tunataka kiwe baadaye kiwe na academy na baadaye tuwe na mpira. Hiyo sio muda mrefu, yani hicho ni kitu kifupi. Tukishapata registration tu hayo mambo yataenda yapelekeshwa haraka haraka sana. Lakini lengo kubwa unachokuwa unahitaji ni marekebisho tu madogo madogo, lakini uwanja huu una sifa kuliko hata viwanja vingine vinavyotumika kwenye ligi kuu. Kwa hiyo Kahama kama ilivyo inavyojulikana, Kahama wilaya ina migodi miwili mikubwa, kukosa timu ya ligi kuu na makampuni yapo ya kufadhili inaonekana ni udhaifu wetu tu wa kutojipanga vizuri. Unajua hiki kitu, hivi vitu huwa ni vipaji, havihitaji kelele. No, nitakiwa mtu mnakaa, mnabadilishana mawazo, mnapanga, mnaona mfanye nini ili muweze kufanikisha kitu. Kingine, ndugu mtangazaji, nataka niwaombe, yani niko chini ya miguu yao viongozi wetu special wa chama cha mpira wa miguu wilaya, mkoa na viongozi wetu wa kiserikali au viongozi wetu wa kiwilaya na kimkoa. Hii kitu ili tukipe kipaumbele, mpira ni ajira na mpira una mambo mengi, eh? Sasa nataka tuwaombe tukae pamoja au tukae au wakae waone tunafanya nini. Unajua timu mkoa kuporomoka na timu mbili ghafla kwa misimu miwili ni mambo ya aibu. Inaonekana kwamba katika mkoa kuna watu wa michezo, na inaonyesha kwamba hata uongozi uliopo haujui wajibu wao. Unaona? Haiwezekani mkawa na timu mbili zote ndio mnazitegemea zote zikaporomoka ligi kuu, ligi si ziende daraja la kwanza, kama mmeshindwa kuhandle kitu kiko juu, huko chini ndio mnaweza kukihandle. Kuna watu kama akina Jambo walitoa basi lao na walikuwa wakihudumia mambo mbalimbali, lakini ile coordination imekuwa ni mbovu. Ule muunganiko wa watu wenye pesa au wenye nafasi zao na uongozi wa mpira miguu. Inatakiwa tuwe chini tuwafuate wale ni watu wa kubembeleza, unaona, ili kuwashawishi waweze kusaidia hivi vitu, hatimaye tuweze kupata ligi daraja la ligi ya kucheza ligi kuu mkoa wilaya ya Shinyanga, manispaa ya Shinyanga au wilaya ya Shinyanga na mkoa wa Shinyanga na wilaya ya Kahama. At least mkoa wa Shinyanga tulitakiwa tuwe na timu kama mbili au tatu za ligi kuu, Kahama ikiwa na timu na manispaa ya Shinyanga ikiwa na timu zake ligi kuu kwa sifa tulizonazo. Sasa tunazidiwa na wilaya kama nani, sijui Misungwi ina timu ya ligi kuu. Sasa ukishindanisha Misungwi na Kahama ni sawa na tembo labda na swala wanawapambanisha. Hata ukienda kiserikali tu kama huwezi ukalinganisha na Misungwi. Lakini kwa nini tuzidiwe? Kwa wale wenzetu wana maono, viongozi wao wana maono. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wetu, tunao watu wadau wengi, tuna mbunge hapa Kishimba. Mkisha mueleza kitu kama hicho mkampangilia vizuri, mkampelekea taratibu, ni lazima atatoa support yake, atajua afanye kitu gani. Atawapa mawazo, mtu sio lazima awape hela.
Mimi niseme tu kuhusiana na vijana wetu. Wako vijana Kahama, wako vijana Shinyanga, kuna vijana wazuri, Mwanza kuna vijana wazuri, Morogoro kuna vijana wazuri. Kupata vijana wazuri wenye vipaji vizuri na kutuletea ushindi.